Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi wafanyabiashara wa Kongowea Lights waendelea kuhesabu hasara pale ambapo Matinga aliingia hapo basi na kubomoa bomoa kila kitu kabisa, wale ambao walikuwa wamejenga hapo kando ya barabara. Na shughuli hii basi ilikuja ikawa mwanzo mwanzo kabisa walibomolewa, lakini wakarudi tena, na hivi sasa ambao wakati huo ilikuwa uongozi wa Hassan Ali Joho ndio governor Mombasa County, lakini hivi sasa uongozi wa Abdulswamad basi nao pia umeamua kufata mkondo ule ule wa kubomolea watu wa Kongowea, na sababu ni kuwa basi wanataka kuexpand barabara, wanataka kujengewa vibanda vile vya kisasa, na pia wale ambao wamejenga hapo kando ya barabara basi wakaweze kuondolewa kabisa. Lakini wanabiashara hao basi wamelalamika sana na kusema kuwa hapo ndio wanatafuta unga, hapo ndio walichukua maloni na kuweza kufungua biashara hizo. Wengine wanauza nguo, wengine wanauza viatu na biashara tofauti tofauti, kava za simu. Hapo ndo wanalipa maloni yenye walichukua, ndio wakaweza kufungua biashara hizo, wako na watoto, wanalisha familia zao. Wamelia sana, wengi wameongea sana, TikTokers tofauti tofauti wamejitokeza na kuweza kuwatetea, lakini hatua iliyochukua county government basi ndio hiyo, na iliwabomolea na uzingatia kuwa basi kulikuwa kunanyesha, nguo zilipakwa matope, vile vitu vilikuwa hapo basi vilipakwa matope na inasemekana basi walikuwa wamepewa notice kitambo sana, lakini notice hiyo ni ya kitambo sana, na pia waliambiwa basi ukijenga hapo sasa ni kama una risk, lakini wao kwa sababu mtu anatafuta riski yake inabidi tu anajenga na anafanya biashara na anaomba Mungu labda isiweze kubomolewa leo ama kesho, lakini basi hasara ambayo iko pale hivi sasa ni kubwa sana na watu wamelalamika sana. Wacha nikuwekee video kadhaa hapo kuhusiana na Kongowea, maneno yanayoongelewa kuhusiana na Kongowea na hasara walizopata watu wale wa Kongowea ama wanabiashara wale wa Kongowea. Lakini kabla hujamaliza, basi nakuomba ukaweze kucomment kuhusiana na ubomozi huu wa vibanda vya wanabiashara wadogo wadogo pande za Kongowea, na usisahau kucomment, usisahau kusubscribe na kushare ndio ukaweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu zingine.
Leo yani sisalimii mimi aga niko kimbelembele kutetea governor, county government, mimi hapa, lakini kile nilichokiona Kongowea leo asubuhi, yani kwa ufupi hapa nilipo niko Kongowea, niko Kongowea, nimepaka gari kando hapa, nimepaka gari kando hapa, niko Zamzam hapa. Yani imebidi niweke gari kando, governor, nitoe hii video. Ile ni haki yenye mmefanyia watu pale. Pale kuna wazazi wanatafutia watoto wao school fees. Pale kuna wazazi wanatafutia mabibi zao kula na watoto plus rent. Leo nimepita hapo naona nguo zimemwaga chini, zimevurugwa gurugwa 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 na matrakta. Governor Abdulswamad, wewe una cheo, wewe ni governor. Watoto wako wanakula vizuri, wanaishi vizuri. Wewe ukipita security huku na huku, wanyonge wako pale wanatafuta shilingi ya kula ya familia yao, wanatafuta school fees ya kulipa watoto wao karo za shule, maanake basari pia hawapati. Is that fair? Wallahi tuma tusemeni tu ukweli, na si ati gavana mimi nakusomea, but I'm talking the fact. Amal Agasi rahisi nije kwa TikTok kama media ni kuzungumza siku zote mimi nakutetea, lakini ya leo hapana. Governor Abdulswamad, today it's a big no. I'm telling you the facts. Wale ambao watakutetea ni wale ambapo wameingua pale kazi, wanafanya kazi pale county government, umewaandika. Hawa ambao wameharibiwa mali zao, governor, niambie watafanya nini governor, wakati hata basari pia wanashindwa kupata? Je, nikuuliza swali leo hii, waache kuuza pale, waanze kushika mapanga wakiingia ndani kuona watu na kuwakatakata, itakuwa umejenga nchi ama umeharibu nchi? Leo hii washike mapanga waanze kukatakata watu kwa sababu biashara wakifanya pale, munakuja munawavunjia, munaharibu mali zao. Leo hii nimepita mwenyewe na kipochi changu, nimeshikwa ngeta ga, nimekatwa kimkono changu. Kisa na maana, gavana, uliharibu kazi za watu pale, hata ukuwapatia hata yani, like seriously, governor Abdulswamad, walai walai, today you have disappointed me. Yani leo umenikosea. Yani leo hata hujakosea, leo umenikosea. Na wallahi kama kuna mtu anataka kunijibu mimi, haki ya Mungu niko tayari kujibiana na mtu yoyote atakaye kunijibu hapa.
Kwa sababu what I've seen today there, this is not right. Nguo zote chini zimegaragara na matope na matrakta bado iko hapo hapo zimeketi. Umefikiriaje umaskini watu wa chini wako ambao wako chini, umefikiria nini kuhusu hao watu? Ah, no. No, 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 no. Today me it's a big no. For what nimeona hapa Kongowea, it's a big no. Leo si support. Leo mtu akitaka kunikanyaga kuhusiana na Abdulswamad, I'm ready for you. I'm ready 110% for you. Today I'm ready for you. If anybody dares to answer me, I'm ready for you. For what you have done there, it's a big no. Nyinyi saa hizi mumejifunika mablangeti, mumekiwa chai ya maziwa, mumekula na mayai na masausage. Hivi kuna wazazi pale wanahangaika, wanatoa zile nguo zao zimetota maji. Nyinyi mmejifunika mapigwa na maisi, alafu mnasema nyinyi ni waheshimiwa. What the fuck is that? Nimeongea. Mwenye ambapo gari jipiga kifua ajipige saa hizi. But that's not right for what you have done. No, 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 no. It's a big no. No.
Sauti ni nani atakula pilika pilika za mtu mweusi? We, Waswahili wanasema yawi hayawi huwa na kama huwa yako njiani yaja. Leo si nikakutana nao leo hii. Najua wanaoshangaa hapa ni wapi, hapa ni Lights. Pilika pilika zangu hapo leo nafika nashangaa jamming ni nyingi kunani. Naona watu wanang'ang'ana ng'ang'ana na makuni hapo, watu wanabebana bebana wenye walipata bahati zao kama leo zare hiyo. Nashangaa we hapa Lights ni pale ilikuwa kumejaa watu, naona kule na zoom kidogo. Najizumia najizumia, naona watu wale jamming, watu pilika pilika wenye wanajishindia mikuni, wale mama kupika chang'aa leo watakuwa wako sawa. Nazungusha zungusha kidogo, nasema haya leo kidogo navuka barabara, naomba mwenye tulia wewe utanivunja mguu. Haya, narudi ubavu wa pili, naangalia watu wa fruit, nasema do tutakuwa tunanunua fruit wapi saa hii do? Oh. Ni Mungu tu tunapambana na hii hali ya kasongo. Kidogo kidogo naona navuka upande wa pili, naona mwanangu wa delivery ule na nagotea hata naenda zangu. Natulia kidogo, naona kazi inaendelea tu kama kawa, alafu huyo.
Sehemu yalia kibanda yake yavunjwa. Jeneza lile pale, nasikia marehemu yalia pale. Marehemu yule pale yalia, kibanda yake ile jeneza lile pale ulione. Uone jeneza pale. Uone jeneza.
Msijifanye hamujaelewa chenye nazungumza. I'm talking about kuharibu mali za wale wakaazi wa pale. Leo hii haribu mali ya serikali. Leo hii haribu mali ya serikali. Gari ya polisi ikikugonga haikulipi.
We gonga gari ya polisi.
Really raised a stupid daughter.
Gonga gari ya polisi.
What right do you have to laugh at me?
Mimi nimezungumza kitu ambacho kiko wazi. Either walipewa notice ama hawakupewa notice, either walipewa pesa ama hawakupewa pesa.
You 70%.
Pangeitwa maaskari. Hao maaskari waliobomoa hao.
How about that?
Kama saizi mchana, mama gunia ndio hizi. Paki nguo zako. Yule mama angeleta ushindani, angepaka, angetoka.
She won't stand.
Sawa? Sio waongoje watu wameenda wabomoe. Hiyo na muniambi nikasikia. Ati Amal, kuna wengine walipatiwa notice, wengine walilipwa, wengine walifanya, wengine walikuwa. Unaniambia nini wewe? Mimi sasa hapa niko kwangu. Na bwana AC, angalia. AC hiyo. Sasa kuna mama pale anaokotokota nguo zake. Anaokota nguo. Akazifue zikauka arudi auze. What the fuck is that?
The Phoenix Society hardships.
Unaongea nini? Ati Amali, Amali tungeitwa hata sisi tungekuwa hired.
Since my son died.
Mama, shika magunia zako 10. Pakia nguo zako hapa. Umemaliza kupakia mama eh? Aya, shururua. Wewe shika gunia zako 50. Una vibanda vingapi? 5. Gunia 50, kile kibanda 10 10. Paki nguo zako. Umemaliza kupakia? Nimemaliza. Shururua. Hivyo ndo haki na usawa. Chimu kuja mumwage mali, muvuruge. Munaelewa chenye nazungumza, lakini muache penge penge penge. Munaelewa chenye nazungumza? Ama munaongea tu penge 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 penge? Na wanaonijibu ni wale watu wa gavana. Hata mimi ni mtu wa gavana. But imeniuma. Hata mimi ni mtu wa Abdulswamad na imeniuma.
Meeting for the first time, Alvarez might not know you very well.
Imeniuma.
The type who's protective of what's mine. Anyone who dares touch my
Wangesimama pale na polisi za kaunti. Mungeona polisi wa kaunti hawatoshi, mungetafuta hata mimi pia mungenitafuta. Ningesimama nikaambia mama, kusanya nguo zako. Mama nenda. Mungu atakujalia utapata kwa kwengine. Lakini munakuja munavyoga mali ya mtu aliyosweat. Mtu amesweat kutafuta ile mali akaweka pale, alisha watoto wake, alipie fees watoto wake. Alafu mnakuja mnakanyaga. Wale nyinyi mliokanyaga, maisha yenu yote ya kukanyagwa kanyagwa. Maisha yenu yote watoto wenu wasiwahi pata amani. Maisha yenu yote familia yenu iteseke. Maisha yenu yote watoto wenu washikwe na magonjwa na magonjwa makubwa makubwa mazito mazito, akina makansa, akina maukimwi, akina yani awashikwe na magonjwa mazito mazito yasiyopoa. Muliokanyaga pale, muliokanyaga mali za mama zetu. Maanake pale kuna baba zetu na kuna mama zetu wenye wamelia, nimewashuhudia kwa macho yao leo. Mwenyezi Mungu awalaani, awabandike, kuwabandika, kuwabandika mizigo siku na mchana. Nimeongea na kama nimekuuma kuja unipige. Yes. My heart is full of sorrow today. Inapigwa na hisia hapa. Mama saizi yuko pale, mvua inanyesha, anaokota nguo kwa sababu zimekanyagwa kanyagwa na matrela. Ziti matrela ama matrela. Kudadek.
Hapa ni Kongowea Lights.
Watu wa Kongowea saa hii hawana nyota ya kufanya business. Yaani county imecircumnovate kila kitu. Saa hii iko so disgusting, iko so fabulous, so simultaneously. Wameelevate kila kitu. Lakini mimi silaumu government, nalaumu wachawi. Unajua wachawi Kongowea ndo wengi. Sasa wachawi hata ndio wanafanya wanabomoa hivi. Anyway, Mwendatezi na Omo mwisho wake ni vigelegele.